Kuna wimbi kubwa sana la unyanyasaji wa kijinsia, kuna ukatili unaendelea wa kila aina, kuanzia watoto mpaka watu wazima. Ukatili unaendelea. Sasa kutokana na haya matokeo yanayotokea, tunatakiwa tuhamasishe wenzetu, wazazi wenzetu, watoto wetu, ndugu zetu, wazazi kwa ujumla, tuwe tunawakagua watoto, tuna utaratibu wa kuangalia watoto wetu, familia zetu kwa ujumla, mahusiano. Sasa hivi kuna mahusiano, unaweza ukawa kwenye mahusiano yana changamoto.
Jumuiya ya wazazi tawi la Msufini kata Chamazi wametakiwa kupitia idara ya elimu na malezi kupita katika skuli ili kukagua na kujua mazingira na utaratibu wa wanafunzi yanavyokwenda wanapokuwa madarasani. Akizungumza katika kikao cha wanachama cha jumuiya ya wazazi tawi la Msufini Chamazi, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya serikali ya mtaa wa Msufini Salum Soma anasema
Moja ya idara kwenye jumuiya ya wazazi kuna elimu na mazingira, elimu na malezi. Kwa hiyo mimi niwaombe sana hiyo idara ya elimu na malezi, mna wajibu wa kupita hata kwenye hizi shule hizi daycare za private. Yaani mna mamlaka na jukumu la kupita kuwakagua, kuona mazingira ambayo watoto wetu wanasoma katika mazingira. Lakini pia hata kwenye shule zetu za msingi mnao uwezo kaongea na katibu, akasema mwalimu mkuu, mkafika kwa ajili ya kuangalia mazingira ya pale. Lakini la mwisho, hata sisi jamii tuna uwezo wa kama kuna changamoto yako umeona umeifikisha kwa mwalimu mkuu haieleweki, ukaifikisha kwenye idara hii ya malezi na mazingira na wakaifanyia kazi, kwa sababu moja ya majukumu yao ni hayo. Kwa hiyo nataka tuna hili niliongezee kwamba mna jukumu hilo pia mnapaswa kulifanyia kazi.
kutokana na tuhuma zinazotolewa na wananchi wa Chamazi kuhusiana na wimbi la ubaradhuli, ushoga na usagaji unaofanyika katika baadhi ya baa zilizomo ndani ya Chamazi, mwenyekiti Msoma akawa na haya ya kusema kuhusiana na tuhuma za ushoga ndani ya Chamazi pamoja na kutoa wito kwa wazazi.
Kuna muda takiwa tuzungumze na tuwe wa kweli. Tunapozungumzia swala la mmomonyoko wa maadili, sidhani kama kuna mtoto wa gesti. Kuna mtoto wa gesti? Kuna mtoto wa baa? Lakini watoto wanatoka kwenye jamii yetu. Kwa hiyo hatua ya kwanza kama jamii, kila mtoto anatoka kwenye familia. Nilimsikiza sana Zingatia, lakini pia na katibu. Hatua ya kwanza ni kila mzazi kuangalia mienendo ya mtoto wako. Hatua ya pili, mzazi usimuogope mtoto wako. Akiwa mtoto wa kiume, baba kuwa na muda wa kumkagua mtoto wako akiwa wa kike, mama pata muda wa kumkagua mtoto wako kabla hatua za kuharibika hasijafikia. Lakini pia kiongozi hapa amesema kwamba kuna hatua una uwezo wa ukishaigundua una uwezo wa kumnusuru mtoto. Lakini shida tuliyokuwa nayo kama jamii, yani jukumu la malezi la watoto wetu tumeliacha. Sawa? Jukumu la malezi ya watoto wetu tumeliacha. Uwepo ukimwona mtu anakwenda gesti, yani tayari huyo ameshakuwa na uzoefu na utaalamu wa hayo mambo. Na hata unazungumziwa hizo baa ambazo zinakwenda pale, sio kwamba ndo wanaenda kujifunza kwenye hiyo baa. Ni tayari watu wameshakuwa na mazoea na hayo mambo. Kwa hiyo niwaombe, hatua ya kwanza, kila mzazi, kila mlezi ahakikishe anachukua hatua kwanza kuwa karibu na mtoto wake, lakini la pili kutambua mienendo na kumkagua mtoto. Baadaye sasa ndio tutakuja kuangalia hizo gesti. Gesti ni biashara ambayo serikali inaingiza mapato kupitia kodi.
Na ndio maana ukienda kwenye sheria kwenye mambo ya ushoga, sawa, unaweza ukamfahamu fulani ni shoga, lakini huwezi kumchukulia hatua kwa kumuona tu. Sheria inataka mpaka umkute anafanyiwa au anafanya hicho kitendo. Tunaelewana eh? Kwamba sheria ya Tanzania haisemi kwamba mtu akishajulikana kwamba yule shoga basi akamatwe na achukuliwe hatua, kwa sababu watu wa haki za binadamu watakwambia umezalilisha utu wake. Kwa hiyo niseme tu kwamba kuna baa ni kweli zinasifika, lakini si kwamba zinasifika kwa maana ndo zinafundisha ushoga, lakini zinasifika kwa maana kwamba hao watu wa kutoka maeneo tofauti tofauti kuna muda wanakaa kwenye hizo baa. Na nikili hapa kuna baa maarufu sana inofuma Kapaka, lakini Mikumi, Galimbo na Galimbo, lakini pia ni baa ambazo zipo nje ya mtaa wa Msufini. Sawa. Lakini kikubwa tu ambacho naweza nikasema kwamba wazazi, walezi, tusikwepe jukumu letu la kuhakikisha tunawasimamia na kuwalea watoto wetu katika maadili yaliyokuwa mazuri kwa mujibu wa utaratibu wetu wa maadili ya Kitanzania. Kila mmoja akichukua jukumu lake na akalifanyia kazi, tuna uwezo wa kupunguza ama kuondoa haya mambo ya ushoga. Lakini kama tutaona hili ni jukumu la serikali, ndo kama nilivyosema awali, shoga anatokea kwenye nyumba ya mzazi, hatokei ba, hatokei gesti, wala serikali haizalishi mashoga. Kwa hiyo tukisimama kwenye wajibu wetu kama jamii, ndio tuna uwezo wa kutokomeza hiyo hali. Lakini tukiona kwamba jukumu hili ni jukumu la watu fulani, basi hili janga litaendelea kututafuna.
Akizungumzia kuhusiana na vitendo vya udhalilishaji vinavyoendelea Chamazi, mwenyekiti Msoma akawaomba wazazi wa kike kuacha tabia ya kuwadhalilisha watoto wao wenyewe wa kuwazaa, kama hapa anavyosema.
Watoto aidha kubakwa, kulawitiwa na mambo mengine. Lakini jamii sisi ama wazazi sisi tumekuwa ni sehemu ya kuwafanyia ukatili watoto wetu. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba tunapohitaji kutokomeza na kukomesha swala la ukatili wa kijinsia zidi iwe kwa wanawake, siku hizi pia wanaume wananyanyasika, lakini pia na watoto. Narudia, natakiwa pia lianze kwenye jamii zetu. Tuna kesi nyingi na ushahidi. Mama mtoto aliyomzaa, mtoto amepoteza shilingi 2000, amemtuma sokoni, amepoteza shilingi 2000, mama akirudi anamchoma mtoto mikono. Tuna kesi pale kwa mjumbe Mpukila ilishatokea, mama kamchoma miguu, yani nyayo, kachukua pasi kaiweka kwenye umeme, kawasha, imepata moto, akamchoma mtoto miguu yake kwa sababu tu shilingi 2000 haionekani ndani. Lakini pia hapa karibu na kwa Mele kwa mjumbe Florence Iza, mama mtoto wake kapoteza shilingi, alikuwa anauza miogo, kwa hiyo 200 ikawa haionekani. Mama akachukua kisu alichokuwa anamenyea miogo kakiweka kwenye moto, akambandika mtoto wake na kisu cha moto kwenye mashavu, yani mtoto ile eneo lote. Kwa hiyo niwaombe sana sana, na kwenye ile hatujawahi kupata kesi ya baba. Unajua tunasema uchungu wa mwana hasa wenyewe wanasema hasa hasa mama, lakini kwenye matukio ambayo nimeeleza hapa hakuna hata tukio moja baba amehusika. Lakini pia hao watu si kwamba baba amefanyiwa na mama wa kambo au mama mlezi ni mama wa kuzaa. Sasa tuone kama mama mzazi anafikia hatua hiyo, kwa jirani itakuwaje? Na ndio maana nikarudia kusema na nitarudia tena kusema kwamba swala la kupinga ukatili na unyanyasaji linatakiwa lianzie kwenye ngazi ya familia, kwenye ngazi ya jamii. Hapo ndo tuna uwezo wa kutokomeza hiyo hali. Lakini tunapataka na changamoto pia. Kuna mashauri ambayo yale ya ulawiti ama ubakaji ndio yanakwenda moja kwa polisi mahakamani. Lakini kwenye matukio mengi haya ambayo mtoto amefanyiwa ukatili na mzazi wake, tumekumbana na changamoto sana. Na mwisho wa siku haya masuala yanakuwa hayafiki mahakamani. Mnamchukua mtoto mnampeleka polisi, anapata PF3, mnapata gharama ya kumpeleka hospitali na akatibiwa. Wakati mwingine idara ya maendeleo ya jamii wanatoa msamaha, lakini unafika hospitali unaambiwa kwamba dawa hii na dawa hii na dawa hii haiwezi kuwa na msamaha. Kwa hiyo kama viongozi wakati mwingine tunalazimika tulipe hiyo fedha, huyo mtoto apate hiyo huduma. Ukimchukua mama akikamatwa akipelekwa polisi, ukifika polisi mama akianza kutolewa pale aje kuhojiwa, yani huyo mtoto anaangusha kilio kwa kumlilia mama yake, yani mpaka inakuwa hatari. Mwisho wa siku polisi wanaambia watu wa ustawi wa jamii tu kwamba tuangalie, kwa sababu hata ukimpeleka mahakamani kama ndio mtoto akiwa atoe ushahidi, mtoto yupo katika mazingira hayo, hapo kutakuwa hakuna kesi.
Baadhi ya wazazi waliohudhuria katika mkutano wakawa na haya ya kusema kuhusiana na gesti na baa ambazo zinatuhumiwa katika viashiria vya vitendo vya udhalilishaji ndani ya Chamazi.
Ni lazima tukae na vijana wetu, aidha wa kike au wa kiume, tujaribu kuwa marafiki, tuweze kujua, je, huyu mtoto ameshakuwa, huwezi kumkatalia kwenye mahusiano. Je, ni mahusiano gani ambayo yuko nayo? Je, yako sahihi au hayako sahihi? Tukisema tuweke zile zama za nyuma na wakati tunaenda sasa hivi ni hali ya utandawazi, tutakuwa tunafeli. Zamani mwanamke mama yake au baba yake kumjua mwanaume wake ilikuwa ni kazi sana, lakini sasa hivi ni rahisi. Kwa nini nazungumza hivyo? Kuna vitendo vingi vinavyotokea na vinavyoendelea vinavyohusiana na hiki kitu. Kuna mabinti sasa hivi wanatoka wanaenda kufanyiwa vitendo vibovu, sawa eh? Kuna wavulana sasa hivi wanaoingia kwenye mahusiano wanaenda kutendewa vitendo vibovu. Hii yote kwa sababu hatuko karibu na jamii yetu. Na maanisha kama baba hujui mtoto wako wa kiume kama ameshapevuka, je, kwenye upevukaji wake ana nini kinacho msonga huko nyuma? Kama ni binti, wewe mama huwezi kujua leo hii kwamba binti yako sawa kashapevuka, je, nyuma yake kuna nani? Huyu aliyokuwepo nyuma yake ni mtu mzuri au ni mtu mbaya? Mimi naamini tuwe ni watu wa kuongea na jamii yetu, na sio tu kwamba kwa mzazi wewe, hata kwa jirani yako. Kama unamuona mtoto wa jirani yako ana mahusiano, lakini yale mahusiano si sahihi, haimaanishi kwa ubaya, unaweza ukamweka chini ama ukamfata mzazi mwenzio ili mradi kuweza kulitengeneza. Hii yote ni kujenga haya matukio ya unyanyasaji yasiwepo, kwa sababu leo hii mtoto wa kiume kazaliwa na familia yake yuko vizuri, lakini akipata nafasi, akifanyiwa kitendo kiovu, tayari ameshaharibika saikolojia yake.
Magesti, mabaa haya ni sehemu nyingi ambazo zinatunza sana watu ambao kwa sasa hivi jamii imepata mmomonyoko kuingia katika mambo hayo. Mimi naomba nimuulize huyu mwenyekiti wa serikali ya mtaa yuko hapa. Ni hatua gani ambazo tunaweza tukachukua dhidi ya baa hizi au hizi gesti, na zinasifika kuhusu mambo hayo? Sio kwamba ni siri, zipo. Mimi siwezi kutaja, lakini kama na nyie mmeshazisikia ni vizuri na mwenyekiti atakuwa ameshasikia, bila shaka atakuwa anajua mojawapo gesti au baa ambayo inahusika na mambo hayo kwenda kupeleka watoto wetu? Na kama ipo haichukuliwi hatua, je, tufanye nini ili watoto wetu wapone? Ni watoto wengi sana nimesikia wanaenda baa fulani, hiyo baa haichukuliwi hatua. Lakini mimi kuongea hapa itakuwa kama vile labda ni mbea, lakini nyinyi hapa ndio ni mashahidi, mtakuwa mmeshasikia. Ila nauliza, kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa umeshapata lalamiko kama hilo, watoto wadogo labda wanaingia magesti, wanaingia baa, je, ulichukua hatua gani au kuna udhibiti gani? Au kwa sasa hivi kwa vile tumelijadili hili tufuate nini ili tuweze kuwanusuru vijana wetu?
Wakati fulani ushoga unatokana na watoto ambao wanacheza katika michezo yao, lakini wakati mwingine wanatokana na homoni za mtoto mwenyewe. Ni vizuri kwa watoto zetu wa kiume tungependa kuwaangalia, haswa kama watashiriki mama, hata na wewe baba, kuangalia mwanao nini anapenda, anapenda kufanya vitu gani, anapenda kucheza na watu aina gani. Ukimwona kijana wako yeye anapenda kushindana na wasichana, anapenda michezo ya wasichana, anapenda vitu vya kike kike. Kuna madaktari nimewahi kuzungumza nao, ili tatizo linaweza likatibika akiwa bado mdogo, kabla hajaanza kufanya hivyo vitendo, linatibika kisaikolojia. Kuna madarasa ya madaktari ya kisaikolojia ambao akienda akifanyiwa tiba za kisaikolojia ana uwezo wa kuja kukaa sawa, akarudi akawa mwanamme kamili, akaachana na hivyo vitu. Lakini tukiendelea kama wazazi kuwa tuko bize sana, kweli maisha magumu, tunatafuta muda mwingi kuliko muda wa kukaa na familia zetu. Lakini japokuwa hata ule muda mchache basi tutenge, tukae na wanetu, tujue tabia za wanetu, tujue wanetu wanaishije, tujue wanetu wanapenda nini, vitu gani hawapendi, ili tuendelee kukinusuru kizazi chetu. Kiukweli sisi tunaokesha kesha usiku wakati mwingine, yani unaweza ukachukia wewe au ukaona aibu wewe ukatamani hata kujificha kukimbia. Kuna baadhi ya mabaya ukiingia unaweza kusema hapa Mungu wakati wowote anaweza akalishusha jiwe. Wimbi la ushoga ni kubwa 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 kubwa. Wakati mwingine linatokana na sisi kutokujua tabia za wanetu na kuweza kuwanusuru kutokana na hivyo vitu. Inawezekana ukampeleka katika tiba za kisaikolojia akapatiwa ufumbuzi akaondokana na hilo tatizo. Kwa mimi nichangie hilo, wazazi wenzangu, tuwe tunaangalia vizazi vyetu na mienendo yao ili tuweze kuwasaidia.
Ukimwokoa Mtanzania mmoja kwenye masuala ya ushoga, ukatumia nguvu zako zote, ukatumia hekima zako zote, kwa busara zako zote kumwokoa mtoto wa mwenzio kwenye masuala ya ushoga, kwenye masuala ya unyanyasaji na unyanyasaji na kadhalika, Mungu atakulipa. Jamani, uongo kweli? Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niungane na wenzangu nyote ambao mmetangulia kusema na wazazi wenzangu, sote tushirikiane kuisaidia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika masuala ya unyanyasaji. Na mwisho, katika masuala yote haya ya unyanyasaji na mengineyo, viongozi ni wachache. Ukiangalia tuliopo hapa na nyinyi huku, wengi ni akina nani? Wananchi ni wengi, eh? Kama ndivyo hivyo, tuna kila sababu wananchi wa mtaa wa Msufini kata ya Chamazi, unapoona shida ya unyanyasaji na shida yoyote ambayo unahisi hiyo inaweza ikaathiri usalama, ikaathiri maisha ya mwenzio na kadhalika, toa taarifa kwa viongozi.
Mtazamaji wa KHD TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, like, share na kucomment. Kutoka Chamazi, jimbo la Mbagala, wilaya Temeke, mkoa wa Dar es Salaam. KHD TV, elimu ni hazina yetu.